Yes, unijui lakini loyalty test. Hii inaitwa loyalty test, couples loyalty test ya. Anakutest kama kweli unampenda yeye peke yake ama unamchiti.
Ah, sitaki mimi.
Mtu akikuuliza una date, wewe una date ama uko single?
Maswali gani unauliza wewe?
Oh, sasa kuna msichana mwingine, wewe ni mke wake?
Ujuangi watu wenye wako single ama wenye wako married kuchezewa, sawa?
Basi sasa basi ambia mume wako akuwe mtu mzima aache kuchiti. Anakuchiti kwa nini? Anachepuka.
Follow me on Instagram, Johncena Silver. Mambo vipi? Make sure umesubscribe na umeweka notification on. Follow me on Instagram, Johncena Silver. Mungu akubariki sana.
Mambo vipi? Mambo vipi? Rada ni gani mazee Johncena Silver? Kawaida yetu ni kama kawaida. Kuna demu hapa yuko Saudi Arabia anataka loyalty test kwa mpenzi wake, boyfriend wake. Boyfriend yuko Nairobi. Boyfriend yuko wapi? Kimani, Paul Kimani. Yuko Nairobi. Ya, yuko Nairobi. Nairobi wapi? Nairobi Dandora. Nasema Dandora, Dandora. Sasa acha nimpigie saizi, naona betri ya ni yangu inataka kuzima. Subscribe, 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 subscribe. 0701.
Hello.
Paul, mambo vipi?
Yes. Salama sana.
Poa, uko free tunaweza ongea?
Eh.
Oh, sasa naitwa Johncena Silver.
Eh. Eh.
Niko Nairobi.
Eh.
Niko na msichana mrembo hapa hivi anasema ni mrembo wako.
Eh.
Anataka kujua kama unampenda yeye peke yake.
Ni mrembo wako.
Yeah, umemjua lakini?
Sasa mjuaje kama sijamuona?
Oh, lakini una mrembo?
Sasa hiyo ni swali gani buda?
Oh, si kwa ubaya bro, si kwa ubaya, eh?
Ah.
Ni sijauliza kwa ubaya. Yeye ndiye ameniambia nikupigie, tumesimama naye.
Ah.
Anataka kujua kama unampenda kweli. Niko Nairobi saa hii.
Amwambie simpendi.
Kwa nini? Oh, uko na mtu? Eh?
Wewe ni nani buda?
Naitwa John. John Silver. Eh?
Mimi sikujui.
Yes, unijui lakini loyalty test. Hii inaitwa loyalty test, couples loyalty test ya. Anakutest kama kweli unampenda yeye peke yake ama unamchiti. Wa kumchagua, tukimchagua na ako na zawadi surprise ambayo atakupa.
Ati anaitwa nini?
Kuna surprise yako anayo hapa.
Ai. Yeye mwenyewe angeniletea angenipea sasa kumwake.
Yes, sasa ama uko kazi sasa hivi, uko kwa gari. Maana si unafanya taxi.
Eh.
Yeah, sasa unaona ameniambia kila kitu. Anataka umchoose tu, mchague mrembo wako jina yake, umtaje jina asikie poa.
Sasa si uniambie ile kitu unaniambia buda, mimi niko na shughuli nafanya sasa, ukishida ukinipeleka hivi hivi. Mbona yeye asipige, mbona yeye asiulize swali?
Anataka kujua. Yeah?
Ajue nini?
Umtaje jina, ajue kama unampenda ama unamdanganya na wengine.
Hiyo sasa ni hiyo.
Niulize swali ya mwisho.
Uko na kazi ya kufanya?
Ninayo ndio inaendelea kukufanyia kazi, ni kazi bado nafanya. Nauliza swali hivi ya mwisho.
Ah, sitaki mimi.
Mtu akikuuliza una date, wewe una date ama uko single? Maana amesema mnaachana.
Mbona unaniuliza hiyo maswali buda? Si umchukue wewe mwenyewe.
Amesema ukishindwa ni mimi simchukui, sitaki, niko na wangu. Unasikia kweli venye anasema huyu Paul? Ngumu. Ngumu. Paul Kimani.
Mr. Kim.
Buda boss, umekosa kazi ya kufanya buda, uniulize maneno ya wanawake buda.
Sasa yuko hapa nimekasirika mbaya. Sasa huu kijana amekataa kutaja jina, amesema nimekosa kazi ya kufanya, ajui kini kazi bado nafanya. Leo niko nje au sio? Kawaida yetu ni kama kawaida. Unajua nini?
Hello.
Halo.
Hello.
Mambo? Habari yako?
Salama.
Oh, pole mami.
Maswali gani unauliza wewe?
Oh, sasa kuna msichana mwingine, wewe ni mke wake?
Ujuangi watu wenye wako single ama wenye wako married?
Sasa kuna msichana niko naye hapa.
Taki maswali mingi, mwambie atafute bwana.
Basi mume wako ndiye anacheza msichana wenyewe.
Sawa, mwambie basi amejua kuna bwana, aache hata yeye kuchezewa, sawa?
Basi sasa basi ambie mume wako akuwe mtu mzima aache kuchiti. Anakuchiti kwa nini? Anachepuka.
Thank you, nimesikia, mwambie atafute bwana.
Sasa kuna msichana hapa, kama unahitaji nikwambie ni msichana yupi, nitafute private nikwambie.
Sawa, mpatie tuongee, nimwelezee basi.
Yeye anamjua mwenyewe, anajua wasichana wake wengi wenye anabeba kwa gari, wengine kwa simu, anachat kwa simu, anawadanganya, anawapenda, kumbe ni pesa tu.
Sawa, na yeye akibebwa, kwani yeye kazi yake ni kubebwa afikishwe kwenye anafikishwa ama ni kutafuta bwana? Yeye ako kazi, sawa? Mume wangu ako kazi. So yeye akibebwa kama alikuwa anabebwa apate bwana, mwambie hana bahati.
Wengine si wa kubebwa, wengine ni kwa simu.
Sawa, wanakuja wamepatwa wamesimama wanatongozwa ama wanabebwa wakitongozwa ama wanapatwa mahali wanaulizwa.
Mume wako ndiye anawatongoza kwa simu. Wenye wako Kenya, wengine wako Kenya, wengine wako USA.
Na sasa ngoja, sasa wewe unatumika kama na ni dadako nini ama ni bibi yako
Unaumwa nini? Siumwi mama. Sasa iko hivi, ni mimi ni kazi mimi nafanyanga couples loyalty.
eh?
Juu alikuwa anasema, anamwambia ako single. Mume wako.
Sasa unataka aje?
Nilikuwa nataka kuvunja hii ndoa.
Oh, ulikuwa unataka kuvuja yangu ama yake?
Yote mjue ukweli, ishajulikana ukweli ushajulikana. Aya.
Sawa, thank you. Tushazoea wanaume wako hivyo. Thank you.
Thank you mama. Asante sana. Sasa umesikia imekatika hapa, nini beti yangu ya simu imeisha, so umesikia na mke. Mke kwa nyumba. Mke amekuwa kwa nyumba, sasa niko kwa kelele sasa hii kamera imezima. Nitabidi niweke audio. Subscribe mazee, nawapenda sana. Umesikia kazi yangu ni ngumu, kazi yangu ni hatari sana, lakini lazima nikufanyie, nikutrick na kwako kule ujulikane. Nipigie simu 0704 315 459, 0704 315 459. Kawaida yetu ni kama kawaida. Come we do a loyalty test. Ujue mpenzi wako unapendwa, ujue kama ana cheat, kama anakudanganya, umeoa, umeolewa, unasoa. Huyu msichana yuko Saudi Arabia na mume wake yuko Kenya. Anajifanya kumbe mume wake ana bibi mke nyumbani. Anadhani na beba maneneni. Imeanguka, nimevunja ndoa. Hai. Sasa unajifija.